Baada ya maaskofu wa kanisa Katoliki na Kianglikana kuikashifu serikali ya William Ruto, sasa baadhi ya viongozi wa kidini Isiolo wamejitokeza na kuwaunga mkono kwa madai kwamba serikali hiyo inawanyanyasa Wakenya. Askofu Stephen Kalunyu wa NICA ndiye wa hivi punde kujitokeza na kuikashifu serikali hii.
Kutoka mwaka Septemba 2022 Ruto alipokuwa tawazwa ama alikuwa inaugurated kama rais wa Kenya, watano wa Kenya, alikuwa na ahadi nyingi ambazo alikuwa ameahidi ya kwamba atalenga sana mama mboga na kuinua biashara ndogo ndogo, lakini vile imekuwa ni kwamba sasa wakati huu aliongeza taxes na ikaongeza bei ya petroli na bidhaa vingine ile muhimu muhimu. Kwa hivyo hiyo malengo yake ya kusupport Hustler Nation ni kama yameangukia patupu. Ya pili, ukiangalia yale mambo ambao sasa yako kama kwa mfano university model haisaidii mwananchi wa kawaida. Vile vile ukiangalia kama hii insurance ya hospitali pia imekuwa kisungumkuti, watu wanakufa wakienda hospitali, mashine hazifanyi, haijaanza kusaidia mwananchi, ili hali watu walikuwa wametegemea kupata matibabu ya haraka bila kusumbuka. Ukiangalia mambo yote ambayo rais alikuwa anaahidi kama kupeana ajira kwa vijana ambao vijana wetu ni wengi ambao hawana ajira. Badala ya hiyo tunaona sasa maisha imeendelea kuwa ngumu zaidi na ajira imeendelea kuwa haipatikani. Vile vile ukiangalia kwa mfano alikuwa pia ameahidi ya kwamba akichukua usukani tu atahakikisha ya kwamba mama mboga pia ataangalia atafocus sana kwa mambo ya wamama wale wanauza biashara ndogo ndogo. Hiyo imekuwa ngumu. Ukiangalia political temperatures sasa zimeenda juu zaidi kwa sababu ya vita vyao na naibu wake Rigathi Gachagua. So ukiangalia vile hali ya Kenya iko kwa saa hizi, naweza sema ya kwamba hakuna ahadi ambayo Rais William Ruto alitoahidi inatimilika.
Hata hivyo, amewaomba William Ruto, kiongozi wa ODM Raila Odinga na Uhuru Kenyatta kustaafu kwani uongozi wao hauna manufaa kwa Wakenya.
Ninavyoona ni kwamba vigogo wetu wakubwa wa kisiasa kwa taifa la Kenya sasa ni watatu hivi: Raila Amolo Odinga, William Ruto na Uhuru Kenyatta. Na ushawishi wangu ungekuwa kwamba hawa vigogo watatu iwe ni wakati wao wa kupumzika na kulenga vile ambavyo ni kama kwamba wao wametumia ujuzi wao wote na imefika mwisho. Tunahitaji utawala mpya. Waanze kufikiria kumentor new generation kutoka kwa generation ya saa hizi, kwa sababu ninavyowaona hawa watu watatu kwa saa hizi ni kama tupeleki pazuri. Ni kama wameshikana, wako pamoja, na kama wako pamoja, kwa sababu kama Raila ako ndani, Uhuru ako ndani, Ruto ako ndani, na hawa watu wametumia akili yao yote na tumeendelea kusama. Uchumi imekuwa ngumu, maisha ya mwananchi wa kawaida imekuwa ngumu. Alikuwa ameahidi ya kwamba ata strengthen devolution, lakini ukiangalia hata allocation zile zinaenda katika serikali za majimbo hazikuji siku hizi kwa muda.
Kuhusu siasa kanisani, Kalunyu alikuwa na haya ya kusema.
Wanasiasa pia ni washirika, ni washirika wetu, wengine hata ni maaskofu ambao pia wako kwa siasa. Huwezi kutenganisha siasa na kanisa. Kile ningesema ni kwamba ibada za maombi sisishirikishwe, sisiunganishwe na siasa. Kama wanasiasa wanataka kufanya siasa, wanaingia wanaomba, wakishamaliza maombi wanatoka nje, wanafanya hotuba zao za kisiasa huko nje, lakini si kwa madhabahu. Ni kama vile biashara hazifanywi kwa madhabahu, zinafanywa huko nje, ili tuweze kuonyesha utofauti wa ibada za maombi na mikutano ya kisiasa.
Lakini kuingia kwa kanisa, wanasiasa pia ni washirika. Makanisa nyingi pia wamechangia kama vile tumechangia, waruhusiwe, lakini wasipewe nafasi ya kuchukua nafasi ya ibada kufanya siasa na kustumiana ama kutukana wenzao.